So guys, today ilikuwa burial ya Honorable Johana Ng'eno, the MP we lost due to a chopper crash. Na after tu amekufa na venye vitu zilikuwa zinakuwa handled, watu walianza kuongea na watu wakaanza kucompare kifo ya Baba na kifo ya Johana Ng'eno. And I don't know if you guys can remember when Senator Sifuna was hosted kwa Yvonne Okwara, alisema the moment aliingia hiyo ndege ya kuendea Baba India, he looked around and he was shocked because all he could see were government officials and not friends of Baba, not people who meant something to Baba. And so the moment Johana Ng'eno alikufa, watu wakaanza kusemaje, will it be that Ng'eno will be buried by his enemies just the same way Baba was? You know, nawambia leo si wameenda mpaka huko wakaanza kujipa kiherehere kuchukua microphone. Aaron Cheruiyot ameka watu wamemwambia, "Mm-mm. Tubonge bonga bonga ngo, what are we bonging with you? What are we bonging with you?" Wamekataa aongee. Hebu let me read a post to you real quick. Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot was rejected by mourners in Emurua Dikirr as he tried to speak while mourning Ngong Ng'eno. You can't call someone mtu wa dance in life and return to praise him in death. Well done, Emurua Dikirr residents, for rejecting pretenders. Angalia jirani mwambie reject. Comrade, reject. Reject. I'm telling you, if we continue like this, we are going far as a nation. We are going far. Be a bad girl like me and you will go far. Like Millie Odhiambo. Yeah. One time, drain that sum. Kindly follow me on Instagram, Facebook, and X. Follow my backup account also. Purpose to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana.
Now, Kenyans, huyu ndiye Keter. Eh? Huyu ndiye Keter. Now, Kenyans, I love it so much when the revolution just organically recognizes those who are oppressed. Those who are oppressed politically. Eh? Wale ambao wanataka kukandamizwa with this regime. I just love it how the revolution itself recognizes them without any struggle. Eh? Organic recognition. Organic. Hakuna mambo ya kuforce hapa. Hakuna mambo ya kuforce, yenyewe tu. The revolution itself just recognizes them without any struggle. Huyu ndiye Keter. Huyu ndiye Keter. Let me tell you Kenyans, when you're on the right side of revolution, the people will always be behind you. The people will always be behind you. Eh? Ukikandamizwa, let me tell you, people are watching. Eh? Hata kama ulikandamizwa 10 years ago, 5 years ago, 2 years ago, let me tell you Kenyans, ukikandamizwa, there is one day, one time, the people will organically see the struggles that you've gone through. Huyu ndiye Keter mwenye ameshindwa akikandamizwa all the time. He was one day abducted on the streets of Nairobi. Huyu ndiye Keter. Kenyans from the Rift region, thank you so much for showing your son love. Huyu ndiye Keter. Mheshimiwa, ai, tuko nyuma yako. Eh? Hii revolution, it shall be televised. Wale nao walikuwa na kudharau, sasa sahi heshima itadumu. The people have spoken. The people have spoken. And the power belongs to what? The people. Let me tell you Kenyans. Unajua tunaweza kuwa tunaongea tu hapa tunasema ati oh, ati zio the Rift people are behind their own nini. Kuna watu wamekandamizwa lakini wamenyamaza. Those Kenyans shouting there. Eh? Those Kenyans are tired. They are tired of those obnoxious leaders. Eh? They are tired of those leaders, punitive leaders. Si ni hao leaders wao walikatazwa kuongea leo.
Kenyans were heckling them. Kenyans hawakuwa wanataka waongee. But when their own son, Alfred Keter, stood up, Kenyans wanted to listen to him. The revolution shall be televised. Na huyu ndiye Keter. Goodbye, Kenyans.
Had a very long day. Nilikuwa nataka kulala nikasema acha tu niingie mtandaoni. Naona huko kwa memorial service ya the late Ng'eno mambo yalichacha. Some leaders walikatazwa kuongea. These same leaders that have really wametunyanyasa huku nje wameongea the worst, wamesema shoot them all. Honorable Koech alikatazwa kuongea. Honorable Aaron Cheruiyot alikatazwa kuongea. Honorable Sudi alikuwa anashautiwa down, yani Mandago hata angeongea. Ebu oneni hapa, oneni muje. Alafu Honorable Keter, Alfred Keter, kijana anaingia huko, yani anaskrimiwa, anashautiwa. This is one of the most fearless Kalenjin leaders who's always been on the opposition. Ebu oneni. Mimi nawaambia the revolution will be televised. Hii kitu, if this is happening in the Rift, ha! I never let us see it.
Now, Kenyans, Mheshimiwa Keter, the next big thing at the Rift. Mheshimiwa Alfred Keter is the next big thing at the Rift. I have said it. I know he will watch here. He's my friend. Muhesh, you are the next big thing. You are the next big thing. Huko. And we're gonna drum up massive support for you. We need fearless leaders. Leaders who are not gonna be bought. Fearless. Mheshimiwa Alfred Keter, you are the next big thing. Kenyans, mark this post. Goodbye, Kenyans.
Wezi ni wezi, wametupora mpaka mahindi wamemaliza, wale wanalia kule nyumbani. Wametuzoea, wanatuibia mpaka sisi. Na unajua watu wakiiba, juzi niliuliza kwa sababu walinipigia simu wakaniambia, sasa wewe naona unaanza kukoroga mambo na mimi naomba kura 2022. Nikamwambia wewe, maombi yangu Mheshimiwa Keter, kwa sababu mimi nataka kuwa rais hata mimi siku moja. Wewe ukipata nafasi, watu wa Kenya watachukia jamii yetu ya Kalenjin wakifikiria sisi ni wezi kama wewe. Nikamwambia kama kuna mtu anakuombea usipate nafasi ya kuwa rais, ndio mimi wa kwanza, kwa sababu there is nothing like a tribe. You don't steal on behalf of a community. Ukiiba na ununue helicopter unajiandikisha wewe mwenyewe. You don't register in the name of Nandi Nation, then Kalenjin, Kipsigis, or Tugen. You register on behalf of yourself and your family.
Ane ko mamache kasi, atinye kasi nebo leader of official opposition. Mamache kasi ya kuwasaidia. Nyokochokan olecho kakonyor tuguk tugul chomache koboro. Kakase kolechinech Kiptegan, and I'm sorry. Don't trust those people you're mentioning their names. Ati sijui senator wenyu hapa, sijui senator Bomet. Hai. Wale nawajua. Wakiambiwa jump high, watauliza how high. Waseme wakae chini, watalala hivyo. You don't have senators here. Hakuna senator hapa. Ha? Akamwoiwok ukweli, mami chi nemwoe imanda kosir yo. Hakuna senator hapa. That is a puppet. Ataambiwa fanya hivi, fanya hivi. Sasa hii chai yenyu itaenda. If you want to trust them, mtakosa chai. Amache amwoiwok, and I will repeat that so that you understand. Don't make a mistake of trusting some of your leaders, because I know them. Their levels of sycophancy is about 99.99%. Wale ni watu wakiulizwa kati ya Yesu na watu wengine watachoose watu wengine wawache Yesu.
Ni serious. Wakiambia enda uliza kole kale ne boss, kale ng'o ne no, ongerib no, kiribe chito ne nyalil nemi Kapsaos anan kiribe chito nemi Nairobi? Netindoi jeshi. Ngiro ni keribe? Kiribe chito nemi Kapsaos, nemi Buruk, nemi Ainamoi, anan kiribe chito nemi Nairobi? Omache kerib nemi yu anan nemi Nairobi? Anan ne? Amokany kiberbera.
Komi biikab Mau. Kilach guniok ak koba akoi Nairobi. Komach koba State House, hakuna mtu alifungua State House. Okase? Kimi pamoja. Wale harambee ole one time komie. Osokyi kora harambee. Osokyi ya kuweka mkono hivi moja, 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 moja. Moja, moja, moja. Harambee! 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 Kongoi koberurok Kamuktaindet ketuiye karon.
Mimi hakuna mtu anaweza nitisha hata kidogo. Na siogopi, wanajua, mpaka Ruto anajua. Sitishwangi na mtu yote. Moi died and I let his soul rest in peace. But he knows Alfred Keter. Uhuru Kenyatta knows that mimi ni wa kusema ukweli. Let me tell you something brief as I finish. In this world, make a difference in people's lives when you're still living. Because this world is too, too short to live in it. If you go up to 110 years, you're lucky. You're lucky. The entire cabinet of Moi in 1963, maybe one person. The whole parliament, maybe two people. Our whole parliament in 63, maybe two or one are still living. This world, even Jesus Christ, the people who crucified him are still not living. And we don't remember them. We remember Jesus Christ. Tunaelewana? So we don't give a damn about that you want to take our lives or you want to take whatever. Come and take it. Anything that you want. So long as we speak the truth, because the Bible says it's only the truth that is going to set us free. Period. Osisiech au nyokoren ak koyan ng'alek. Ko ngomi kiy nenyoru serikalit nemengen isis eng taban yun mebolche. Anan nee? Si nimesema ukweli? Unajua tuambiane ukweli, Bishop Mwema. I'm sorry to have gone off kidogo.
Wangapi wanasema niendelee kuuliza mambo ya serikali? Wacha tuseme kwa Kiswahili ndio kila mtu asikie. You know? Unajua, mimi sikuwa na shida na Mheshimiwa Rais na niliunga mkono nikaingia chama cha UDA na nikasimama, nikalipa pesa vizuri. And I'm not complaining that I did not succeed in being given a certificate. What I'm saying is that I believe in what they were promising the wananchi. All the promises they made were valid. Because if you are to address the challenges that is facing the common mwananchi, then you will have addressed the problems that most Kenyans are going through. Next year, they are planning to increase school fees three times. Cost of fuel. Na mlisikia nani akisema mwenyewe.
Sasa tumechoka na Ruto. Yaani tumechoka.
Tumechoka Bwana.
motherfucker. Kama ni Ruto, hatutaki upresident wake bana. Hakuna kazi. Yaani tunakula msoto.
Tunakula msoto.
Sasa kwa nini tuwe na rais kama wewe bana? Mimi nimesema kama hizi salamu zikufikie bwana rais, tumechoka na wewe.
Hotter than the rest. Better than the rest.